Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa msimu uliopita ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, uliweza kuona wakishuhudia wakitamba barani Afrika kote, waliweza kutambua shughuli ya klabu ya Young African. Sasa ni msimu mpya, msimu ambao unakwenda kuanza, ambapo tayari dirisha la usajili kwa hapa Tanzania nyumbani limeweza kufungwa, ukiweza kushuhudia wachezaji ambao Young African ambao imeweza kuwasajili, umeweza kushuhudia wakiweza kutangazwa na paredi iliweza kuonekana kabisa wazi wazi na kila mmoja aliweza kuona shughuli ambayo ilikuwa ikiweza kutokea. Sasa wakati wa Yanga Day, siku ama kilele cha mwananchi, uliweza kushuhudia wachezaji ambao waliweza kutambulishwa pale, lakini miongoni mwa wachezaji ambao haukuweza kuwaona wakitambulishwa ni takriban kama nyota wanne hivi ama watano, ambapo walikuwepo Fiston Mayele ya kutambulishwa katika mchezo huo, pia ukuweza kumuona Yannick Bangala akutambulishwa, ukuweza kumuona Djuma Shaban kwenye orodha hiyo, na pia ukuweza kumuona mtu kama Gael Bigirimana, wala ukuweza kumuona mtu kama Mamadou Doumbia ambaye ni beki huyu. Sasa Mayele ameelekea zake Pyramid, huku Yannick Bangala yuko zake Azam FC, na ukiweza kushuhudia Djuma Shaban yupo kabisa kwenye kikosi, ijajulikana mpaka sasa hivi yuko kwenye timu gani. Lakini kwa upande wa Mamadou Doumbia, yeye bado haijawekwa wazi ni nini ambacho kimemkuta. Mamadou Doumbia haonekani mazoezini, lakini kwa upande wa Gael Bigirimana yeye anaonekana akikipiga mazoezini Africa Town na wachezaji wengine wa klabu ya Young African, ingawa katika orodha ile ya kikosi cha Yanga msimu wa 2024-25 akijamuonesha Mamadou Doumbia wala Gael Bigirimana. Sasa swali la kujiuliza, Mamadou Doumbia ambaye alisajiliwa dirisha dogo la usajili, akitajwa kama ni moja kati ya beki mahiri ambaye anakuja kuweza kusaidia katika safu ya ulinzi ambayo ilikuwa ikionekana ikiweza kurega chini ya kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, tukadaiwa kwamba huyu anakuja kuwa ni moja kati ya msaada mkubwa, lakini baada ya kuweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African ikadaiwa ya kwamba mchezaji ana uzito ambao umepitiliza na kwa nafasi ambayo anastahili kucheza ya beki, wakati inapaswa kuwa mwepesi na mwenye maamuzi ya haraka, kitendo ambacho kocha Nasreddine Nabi wakati huo kikamfanya kuweza kumuweka benchi, na ndipo hapo alipoweza kulikalia benchi mpaka muda huu. Yanga wameweza kusajili beki nyingine kijana kabisa, ukiweza kumuona pale siku ya kilele cha wananchi alikuwepo, lakini Mamadou Doumbia hakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga. Je, swali ni kwamba klabu ya Young African tayari wameshaweza kutemana na mtu huyo wa Mali ama inakuwaje? Ikumbukwe ya kwamba Yanga mpaka hivi sasa kuna taarifa za wachezaji kama watatu ambao haijatolea ufafanuzi, lakini bado haijajulikana kwamba wapo Yanga ama hawapo. Ni Djuma Shaban, Mamadou Doumbia pamoja na Gael Bigirimana. Hawa ni wachezaji ambao mpaka sasa kwa mujibu wa kimkataba inaonyesha ya kwamba bado wako klabu ya Young African, lakini Yanga itakuja na taarifa rasmi. Je, wameweza kuvunja Mkataba na wachezaji hawa ambao wametajwa hapo ama itakuwaje? Tusubiri kuweza kusikia nini ambacho watakuja nacho viongozi wa klabu ya Young African juu ya wachezaji hawa ambao bado mpaka hivi sasa hatima yao haijajulikana ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Hii hapa ni Winner Media, endelea na sisi kwa taarifa kemkem, bila kusahau usiache kusubscribe hapo chini kubonyeza neno jekundu.